JACKSON Rioba Kangoye, mimi ni kijana wenu, niko hapa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, si kwa bahati mbaya nimekuwa miongoni walioteuliwa kugombea nafasi ya ubunge jimbo la Tarime mjini. Naamini kabisa uwakilishi au mbunge ni mtu ambaye ni kiunganishi kati ya wananchi na serikali, na sisi sote tunafahamu hilo. Na mimi nimekuja hapa siku ya leo kuwaambia ndugu zangu, kuwaambia wazee wangu, nimejipima, nimeona ninatosha, lakini nataka niwaambie tu, wanasema historia inatengeneza baadaye kutakuwaje. 2020 niliomba ridhaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi kidogo nisema familia imeongezeka. Mkutano mkuu uliopita ulitoa mapendekezo na leo tuko hapa kama wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo ambao tumeongezeka. 2020 ndani ya chama nilipata ridhaa, Chama cha Mapinduzi kilinipa nafasi, lakini tunafahamu kabisa taratibu ya chama zikoje, na mimi kama kijana wenu niliheshimu maamuzi ya Chama cha Mapinduzi nikavumilia. Lakini nataka niwaambie haya maamuzi yaliyotoka yalinipa nafasi ya kuitafakari. Mwaka 1995 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliomba nafasi ya urais, akashinda kwa kishindo ndani ya chama. Chama kikatoa maamuzi ya kumpumzisha kipindi kile. Mwaka 2005 arudi kwa mara nyingine, alishinda kwa kishindo kikubwa sana. Nataka niwaambie, tangu urais umeanza, rais pekee ambaye alipata asilimia zaidi ya 80. Nadhani Mwenyezi Mungu alimpa uvumilivu na mimi kanifunza. Leo niko hapa ndugu zangu, nataka niwaambie tu, Chama cha Mapinduzi kimeandaa ilani nzuri sana, ilani 2025 2030. Ilani hii imegusa kila nyanja, imegusa walemavu, ilani hii imegusa kina mama, ilani hii imegusa vijana. Naamini kabisa changamoto zinazotukabili kwenye kata zetu 8 hazifanani, lakini kila changamoto kwenye kata zetu zimeguswa kwenye ilani yetu. Masuala ya kijamii yameguswa, kwa maana masuala ya maji, elimu, afya, yote vimeguswa. Sasa basi, mimi kama Jackson nikiwa mwakilishi wenu, jambo la kwanza kabisa nitakalofanya ni kuhakikisha ile ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni ilani ya kitaifa inaenda kunyambulishwa na kuguswa masuala ambayo yanatukabili kwenye kata zetu 8 za jimbo la Tarime mjini. Naamini mkinichagua kuwa mwakilishi wenu, sitosita kuweza kuyasemea matatizo, changamoto zinazotukabili kwenye kata zetu, na kama mwakilishi ni lazima kufanya vikao, lazima kutembelea kwenye kata, kwenye mitaa, kuweza kujua changamoto zinazotukabili, maana bila kujua changamoto huwezi ukaenda ukaisemea bungeni. Kwa lazima nitafanya ziara za kutosha, na kila mara unapotoka bungeni unarudi kuweza kujua changamoto gani zinazokabili, ili kikao kingine kinachofuata basi unaweza kwenda na kuweza kuviongelea masuala hayo. Ndugu zangu, Naamini Chama cha Mapinduzi hakikukosea kumleta Jackson Goba Kangoye, na zaidi ya yote, hata katika zile nafasi ambazo zilitajwa, nashukuru Mwenyezi Mungu, jina la Jackson Goba Kangoye lilitajwa la kwanza. Ilikuwa ni baraka kwangu. Nataka niwaambie, sitawaangusha. Ni imani yangu kwanza, kwa umri nilionao, ni imani yangu Jackson yuko tayari kushirikiana na wana Tarime mjini. Changamoto zetu hizi, mfano mzuri tu hapa, barabara ya kutoka mjini pita Nyamwaga kwenda Mugumu, leo ni muda mrefu sana ile barabara imekaa, hatujui nini kinachoendelea, na naamini kabisa wote tukutana hapa hamna mwenye majawabu ya barabara ile pale. Wengine wanasema kwamba fedha imeshakuja, hatujui ziko wapi. Ni jukumu la mwakilishi kuhakikisha na kujua ni nini haswa kinacheleweshea barabara yetu ile, maana nyumba zimebomolewa. Na bahati mbaya sana hata ofisi yetu ya chama imekumbwa na matatizo hayo, lakini hatujui mpaka leo ni kwa nini ile barabara imesimama. Ni jukumu la mwakilishi kuweza kujua na kupeana taarifa. Wananchi wanahitaji kujua taarifa ya kile kinachoendelea. Haiwezekani tumekaa tu bila kujua kinachoendelea. Kwa ni jukumu la mwakilishi kuweza kutupa taarifa. Nitakuwa mwakilishi bora wa kutoa taarifa kwa wananchi wangu pale panapohitajika. Naamini kabisa changamoto zingine zipo nyingi tu, kuna barabara, kuna vivuko ambavyo tunavihitaji, lakini naamini kabisa mwakilishi au mbunge ndiye mwenye majukumu ya kuhakikisha fedha ambazo zinaenda TARURA zinarudi kwa mgawanyo sawia kwenye kata zetu bila kuwa na upendeleo. Maanake jimbo ni moja na changamoto ambazo zinatukabili sisi zipo nyingi. Kwa hiyo lazima kama mwakilishi unasimama na kujua TARURA inasimamia vipi. Maanake atakwambia hatuna hela, pesa hazijaletwa. Ni kwa nini pesa haziletwi kwenye jimbo la mjini na zinatoka kwingineko? Kwa hiyo ni wajibu wa mwakilishi kuweza kufuatilia, aidha kama ni wizarani au ni popote pale, na kuhakikisha zile pesa sio tu zinaenda sehemu zingine, na sisi ni sehemu ya Tanzania tunahitaji kupata mgawanyo sawia na kuleta maendeleo ambayo tusaidia kama wananchi tuweze kupita vizuri, tuweze kupata huduma mbalimbali. Maanake leo ni ajabu sana, tuko mjini lakini kuna baadhi ya maeneo ya mjini hayana umeme. Ni ajabu kubwa sana. Kwa hiyo ni jukumu la mwakilishi kuhakikisha zile fedha, yale mahitaji ambayo yanatakiwa kuja na kugusa wananchi yanafikia kwa usahihi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, nina imani mkinichagua mimi hamtakuwa mmekosea. Naombeni kura zenu. Mimi Jackson Kangoye niko tayari kuwatumikia leo, kesho na kesho kutwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Swali zuri sana kwa mama. Nadhani amenisaidia ili niweze kusema mengineyo mengi. Mfano mmoja mzuri tu, sio kusema mengi ambayo nimefanya. Kwanza kwenye kata hii tu. Kuna mwenyekiti anaitwa Ziko wa shuleni. Atakuwa shahidi wa nini nimekifanya kwenye mtaa wake. Lakini wapo wengi ambao nimewagusa, iwe ni mmoja mmoja, iwe kwa makundi. Kwa hiyo mama, inawezekana sikuweza kugusa kwa upande wako kama mmoja mmoja, lakini kuna wengi ambao nimegusa kata hii kwa makundi na mmoja mmoja. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.